Kuna chama hapa kiliibuka miaka hivi karibuni kinaitwa Chadema, ndio kilikuwa kinaonekana chama kikubwa. Mimi nataka niseme hawakuwa na nguvu hiyo. Mungu amrehemu. Chadema walipata historia kubwa kwa sababu ya nguvu ya marehemu Edward Lowassa. Hawana nguvu hiyo, mimi nasemea Monduli. Zile ni kukubalika, ni uwezo wake Edward Lowassa, Mungu amrehemu. Ndio akapatapata na wabunge. Sio alikuwepo, nilikutana na ule mkuu wa wilaya nimemkuta Karagwe. Anaitwa nani? Anaitwa Julius Kalanga? Hao ndo walikuja huko. Wamehama, yuko DC huko. Mwenyekiti wa halmashauri. Huyu ni mwana CCM. Alienda tu amechungulia karudi Chama cha Mapinduzi. Hawa ndo wanaojua huko kweli. Hawana nguvu hizo za kuishinda CCM. Ikitokea wanashinda, basi kuna mgogoro ndani ya Chama cha Mapinduzi eneo husika. Kwa hiyo mimi nataka niseme tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na mimi nawasikia huko, nawaita twendeni tukahamasishe watu katika uchaguzi huu. Mimi kama msemaji wa chama CCM tuko kazini kwa ajili ya maandalizi ya kuandaa umma ili tushinde uchaguzi. Sio kwa kubebwa, tutashinda kwa haki. Hatuhitaji mbeleko, na sisi tunaahidi tutahakikisha uchaguzi huu wa serikali za mitaa unakuwa huru na haki. Atakayeshinda kwa kura atatangazwa. Kwa hiyo wenye wasiwasi huko wasitafute visingizio. Nimesikia wanasema sema, si maandalizi ya uchaguzi. Maandalizi yameshaandaliwa. Njoeni majukwani tuhamasishe wananchi. CCM itahakikisha kama chama kiongozi uchaguzi unakuwa huru na haki, na atakayeshinda kwa haki atatangazwa ushindi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna uhakika kwa maandalizi tuliyofanya tutashinda uchaguzi kwa kishindo. CCM oye! Sababu tunazo. Nyenzo kubwa inayotupa imani ni utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi. Wananchi wanaona mambo yaliyofanywa hayahitaji tochi. Sasa wenzetu watakuja, muwaulize mtatufanyia nini au mlifanya nini? Hebu muwaulize maandamano yaliyofanyika nchi nzima yametusaidiaje Watanzania? Waulizeni faida yake ni nini? Hawatawaambia, lakini watakuja hapa, komaa komanda, komaa kamanda, komaa kamanda, kunja ngumi, kunja ngumi. Ngumi inabadilishaje maendeleo yangu? Ngumi inajengaje kituo cha afya? Ngumi inajengaje darasa? Mtu unakunja ngumi paka unaota kibiongo. CCM oye! CCM oye! Naomba nafasi hiyo ya kuaminiwa pelekeni kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua Kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.